Dhamana ya aliyekuwa rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange maarufu kama Kaburu imeota mbawa kutokana na mabishano ya mawakili. Hatua ya mabishano hayo inatokana na upande wa mashtaka kudai kuwa kusudio la kukata rufaa walilopeleka Mahakama Kuu linasababisha kesi hiyo kutoendelea na hatua yoyote katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ikiwemo washtakiwa kupewa dhamana hadi uamuzi utakapotolewa. Katika kesi hiyo ambayo imeahirishwa hadi Septemba 27 mwaka huu 2019, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa umepeleka kusudio la kukata rufaa dhidi ya uamuzi alioutoa kwamba washtakiwa hao hawana kesi ya kujibu katika mashtaka ya utakatishaji fedha. Ameeleza kuwa kusudio hilo amepeleka chini ya kifungu 379 kidogo cha kwanza na kidogo A cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Amedai kutokana na kusudio hilo wanaomba mahakama hiyo yale yote yaliyotakiwa kufanyika yasiendelee hadi rufaa hiyo itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi katika mahakama ya juu. Amedai kuwa walikuwa na mashahidi na ushahidi wa kutosha katika mashtaka ya utakatishaji fedha. Katika nukuu yake, wakili Wankyo Simon ameieleza mahakama kuwa swala la kuweka masharti ya dhamana limetokana na kuondolea mashtaka ya utakatishaji fedha kwamba washtakiwa hawana kesi ya kujibu. Hivyo pale ambapo kuna kusudio, kinachofanyika ni kuacha kuendelea kusikiliza kesi hii hadi maamuzi yatakapotolewa. Pia wakili Wankyo amedai kuwa wana haki ya kukatia rufaa maamuzi yaliyotolewa kwa sababu hayo ni maamuzi ya mwisho na hivyo swala la dhamana libaki kama lilivyo. Akijibu hoja hizo, wakili wa utetezi Nehemia Nkoko amedai kesi hiyo imesikilizwa mashtaka yote na mahakama iliamua washtakiwa wana kesi ya kujibu katika mashtaka mengine isipokuwa ya utakatishaji fedha. Wakili Nkoko amedai kuwa bado kuna nafasi ya washtakiwa hao kujitetea katika mashtaka mengine ya jinai. Amedai kuwa rufaa ya mkurugenzi wa mashtaka yani DPP haiwezi kuacha kuendelea kusikilizwa kwa usikilizwaji wa kesi hiyo mpaka itakapoitwa Mahakama Kuu. Amedai kuwa mahakama itupilie mbali maombi ya upande wa mashtaka kwa sababu lengo lao ni kuona washtakiwa hawapati dhamana katika kesi hiyo. Katika nukuu yake, wakili Nehemia Nkoko ameieleza mahakama kuwa mahakama hii ina mamlaka ya kutoa dhamana kwa sababu tayari ilishataja masharti na kilichobaki ni kuangalia kama wadhamini wametimiza masharti hayo au la. Pia amedai kuwa wakati mahakama hiyo ilipowaona hawana kesi ya kujibu katika mashtaka hayo ya utakatishaji fedha, upande wa mashtaka haukupinga washtakiwa kupata dhamana. Hata hivyo, wakili wa serikali Wankyo Simon amedai kuwa makosa ya utakatishaji fedha hayana dhamana na kwamba dhamana iliyowekwa imetokana na kuwaondolea mashtaka hayo. Amedai kuwa mahakama hiyo ilitoa maamuzi ya mwisho kuhusu mashtaka hayo, hivyo ione hoja zao ni za msingi na iridhie kuacha kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo hadi itakapotolewa maamuzi. Baada ya kutoa hoja hizo, Hakimu Simba amesema atatoa uamuzi wa kesi hiyo Septemba 27 mwaka huu 2019 kwa kuwa kuna hoja nyingi zilizowasilishwa katika kesi hiyo. Nakumbukwa kuwa Septemba 19 mwaka huu 2019, wakili wa TAKUKURU Leonard Swai alipoulizwa kama ana pingamizi lolote juu ya dhamana, amedai hawana pingamizi, ambapo Hakimu Simba aliwapatia masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bonde ya shilingi milioni 30 kwa kila mshtakiwa mmoja pamoja na kuwa na vitambulisho. Septemba 19 mwaka huu, wakili wa serikali katika kesi hiyo nakumbukwa kuwa Septemba 19 mwaka huu, wakili wa TAKUKURU Leonard Swai alipoulizwa kama ana pingamizi lolote juu ya dhamana, amedai hawana pingamizi, ambapo Hakimu Simba aliwapatia masharti ya dhamana washtakiwa hao ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bonde ya shilingi milioni 30 kwa kila mmoja pamoja na kuwa na vitambulisho. Katika kesi hiyo, mbali ya Aveva na Kaburu, mshtakiwa mwingine ni aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu hiyo Zakaria Anspopu, Ambapo katika kesi hiyo mashtaka ya kwanza Aveva na Kaburu wanadaiwa kula njama ya kutenda kosa la matumizi mabaya ya madaraka. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.